Wapenzi watazamaji, tunawakaribisha katika kipindi cha Sabasaba na PPR, na leo kama ilivyo kawaida bado tupo katika banda la PSSF pamoja na banda la NSSF. Kuongozea kipindi hiki nitakuwa na mwenzangu mimi naitwa Jane Charles, tunasema karibuni.
Pascal Mayalla, Na ofisa PR wa NSSF atanitambulisha jina na kutuambia kidogo tu mwelekeo ukoje kwanza mpaka sasa.
Kwa majina mimi naitwa Rachel Hosea, ni afisa uhusiano na elimu kwa umma kutoka katika Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF. NSSF kwa mwaka huu tumehudhuria katika maonyesho haya ya kimataifa ya biashara. Tuko hapa banda namba 13. Kwa kweli mwelekeo wa maonyesho haya sisi tunaweza kusema kwetu ni mzuri kwa sababu tumepata watu wengi sana ambao wamekuja kutembelea banda letu. Tena tukasema kwamba mwitikio kwa kweli ni mkubwa. Watu wengi wamefika hapa, wamejiandikisha, tumepata wanachama wengi wa kujiandikisha hasa hasa katika sekta isiyo rasmi. Kwa kusema hivyo, napenda pia kutoa ari kwa wananchi wote ambao hawajafika katika banda letu waweze kufika, waweze kuja kupata huduma zetu mbalimbali ambazo tumewaandalia kipindi hiki.
Sasa basi, wapenzi watazamaji, nitawapitisha katika banda hili la NSSF.
Ya kutoa statement za wanachama na pia kuwapa elimu wanachama wetu jinsi ya kutumia mifumo yetu mbalimbali kwa ajili ya kupata mahesabu yao bila ya kufika katika ofisi zetu za NSSF. Asante.
Japo tuna mifuko miwili ya hifadhi ya jamii Tanzania, NSSF na PSSSF. NSSF ndio mfuko pekee unaoandikisha hata wanachama wa sekta isiyo rasmi, wale wakina mama ntilie, wakina machinga, wengine hawana hata mshahara, wengine hawana uhakika wa malipo. Anaweza akapata shilingi 10,000 leo akakaa siku tatu hana hela, lakini umetengeneza mazingira kwamba wote tunastahili kupata hifadhi ya jamii. Sasa kuna ofisa wa NSSF atanitambulisha jina na kutuambia kuhusiana na hiyo michango ya sekta isiyo rasmi.
Kwa jina ninaitwa Mary Peter Miamba na ni afisa katika sekta isiyo rasmi katika mfuko wa hifadhi ya taifa wa Tanzania NSSF. Na
Kustaafu hata kama ni miaka 10, hata kama ni miaka 5 ijayo, kwa trend ya michango yangu nitaondoka na nini? Unaweza ukajikuta bwana, baada ya miaka 10 ukistaafu utaondoka labda na milioni 80. Nyumba zinauzwa milioni 40 tu. Wewe unanunua nyumba hapo hapo, alafu unasubiri wakati wa kustaafu, milioni 80 yako ikija unalipa ile milioni 40 na unakuwa umeshakopeshwa vile vile. Lakini kitu kizuri zaidi ni kitu kinaitwa legitimate expectations. Yaani ukiwa na expectation ya kujua kabisa kwamba nikistaafu nitapata pesa hizi, unakuwa na nafasi ya kujipanga vizuri zaidi. Sasa kesho na kesho kutwa, yaani Jumamosi na Jumapili, nategemea kuona wanachama wengi sana wa NSSF na PSSSF kwenye banda lao.
Watazamaji, unapoingia katika banda hili la PSSSF pamoja na NSSF, moja kwa moja hii sehemu unapoingia tu ni sehemu ambapo basi unatakiwa ufike hapa kwa ajili ya kupewa utaratibu unakuwaje katika banda hili. Na tunao watu ambao watakwenda kutufahamisha hasa wanahusika na nini, lakini pia naomba tufahamu majina yenu.